Ambao tumekuitia hapa ni namna gani ambavyo familia 500,
Sawa.
Ndio.
lakini hapa katikati tutingishe kidogo dishi hata zikipatikana chenga.
Karibu. Sawa.
Umezaa na Hamisa?
Ndio.
Eh.
Mbona hili umeshuka? Umeshuka.
Na seti kidogo. Unajua vijana, mimi bwana ni mmoja kati ya watu ambao sijabahatika kuingilia, sijajua ni masuala ya kibiashara ama ni kweli au nini, lakini hawa wote wadogo wangu, Ali mdogo wangu na huyu bwana ni mdogo wangu, alafu nawapenda na waheshimu wote, na bahati nzuri Alikiba na Diamond wananiheshimu katika level moja ambayo haiingiliani.
Ndio.
Juzi hapa Ali ameweza kutoa wimbo mmoja mzuri tu Dodo,
Kweli.
Ndio.
na tutaupiga hapa, lakini amemtumia mzazi mwenzio, alafu baadaye hapa zikawa zimepita pita kidogo, nimeona bwana mmegagambani katuliza nini, ana dribble, nikasema bwana nikimpata huyu bwana nitamuuliza bwana, hili aliwezi usije ukalitumia bwana kama kweli na nini kukatisha huduma bwana.
Hapana, hapana. Unajua kwanza kama yeye Ali ana kila haki ya kumtumia mtu yote ambaye anakubaliana naye kushiriki music video, hata yeye mzazi mwenzangu pia Hamisa ana haki ya kushiriki, na kabla ya kwenda kushiriki pia aliniambia. Hamisa aliniambia kabla alienda kushiriki, kwa sababu bana Ali amenicheki anataka kushoot na mimi music video.
Okay.
Ndio.
So nilikuwa nakupa taarifa ili usione pengine labda kuna namna nyingine yote ambayo mtu katafsiri. Unajua ikishatoka watu waongea vitu vingi vya uongo na kweli mtandaoni. Ni kwamba usijali, una baraka zangu zote na kaifanye.
Bwana safi sana kama mnaishi hivyo. Mimi nataka nikuache hapo na nikutupe kwenye mikono salama ya Salma Dakota na Charles William.
Ndio.
Lakini na vitu vinaniwasha.
Sawa sasa.
Juzi hapa kuna gari moja limeonekana mitandaoni likitajwa ni la kwako, na gari lile kwa Tanzania tumeambiwa kwamba wewe huenda ndio msanii wa kwanza kuweza kulimiliki.
Yeah. Yeah.
Lakini baada ya hapa juzi hivi katikati tumepata taarifa za kutosha tu kwamba wewe bwana una nyumba wewe. Hebu yaweke sawa haya mawili. Bwana kana hana nyumba. Lakini pia ameonekana na gari ya mahela mingi. Sasa wewe ni baba mwenye gari.
Wewe usiseme maneno. Hana nyumba, anaishi wapi?
Kapangisha mpaka pale alipopanga.
Wewe unajuaje?
Sasa si yupo baba?
Haya, ngoja nikwambie.
Atutoe dukuduku. Unaonekana bwana kapanga nyumba ya watu kwenye kibaraza pale, ajaze migari ya fahari. Huyu bwana anahangaika kama nywele, mwisho sehemu zingine anapata jina baya, lakini nyumba hana.
Haya.
Huna nyumba wewe bwana.
Kwanza nimshukuru, kuna kango moja inaitwa Meru kwa Uingereza. Ndo mume wake na Justina George ambaye mwenye Zuri ile House of Beauty.
Ndio.
Ya, alinisaidia hapa katikati katika kuhakikisha kuna mimi niko na gari yangu moja naitamani. Kila mtu ana ndoto za vitu vyake.
Ndio.
Na miongoni mwa ndoto vitu nilikuwa navitaka mimi nilikuwa napenda kuona Rolls Royce. Kwa sababu inatengeneza kwa sisi kwenye muziki kunatakiwa ufanye uongo na kweli ili thamani yako ipande, sio tu kuimba. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kuna magari ukiwa nayo unaonyesha kabisa wewe sasa msanii, wewe tutakupitisha kidunia yani.
Kidunia.
Kwa hiyo nilikuwa nataka Rolls Royce na yeye ni mtu ambaye amenishughulikia sana mpaka kuhakikisha nalifanikisha. Sema tu kwa sababu masuala ya corona tena haijafika nchini. So ile ilipostiwa sio Rolls Royce yangu mimi, haiko vile. Rolls Royce yangu iko tofauti kabisa.
Ila ipo.
Hivyo la nishughulikia brother Meru na namshukuru sana kwa sababu ndio kwa Uingereza ndio nilikuwa namwagiza. Kuhusiana na nyumba, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na vibanda tofauti tofauti. Vibanda tofauti tofauti, ila pale ninapokaa mimi sio kwangu pale. Pale mimi nimepanga. Na kwa nini pale nilipokaa nimepanga? Kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa nakaa Madale, nilipokuwa nakaa Madale wakati, kwa sababu kila unapokuwa celebrity ili una future nzuri lazima uwe na dream house yako. Na dream house mimi napendaga mambo fulani makuu kiukweli. Sasa dream house yangu mimi na vitu vingi ndani yake, na sehemu ya basketball, sehemu yake na mambo ya movies, sio na yani mekani ni kubwa. So wakati najenga dream house yangu haijakamilika na status yangu ikawa imepanda kubwa, sifai tena kukaa Madale. Yaani ukikaa Madale alafu watu wa Marekani washaanza kukujua, watu wa Nigeria, inakuwa inatengeneza kama dharau. Nikasema itabidi nihame mimi hapa. Na vibanda vangu sehemu tofauti tofauti, lakini sasa vingeweka mbali mimi na ofisini. Kwa nikaipenda sehemu ya pale, nikamwambia nataka sehemu ya karibu pale. Kwa najua nikikaa pale, nikasema mahesabu nikikaa pale miaka miwili itakuwa dream house yangu imeisha, na baada hapo nitahamia kwangu.
Sasa kuna ujenzi unaendelea.
So namshukuru mimi na nyumba tofauti na nyumba mpaka South.
Ndio. Tena hiyo South.
Kwa hiyo jumla una nyumba ngapi?
Na Manju wiki moja
Tena hiyo ya South bwana inapigwa na nani tu sasa hivi imefungwa kule naona ina ndio.
juzi tu kwanza na wiki moja nyuma nimenunua hotel Mikocheni pale 3 star.
Hoteli?
Wewe.
Nimenunua hoteli Mikocheni yani kama wiki moja nyuma, ile siku nilipotoka na Zuchu pale. Pale kwa Mlimani City nimeenda kukabidhiwa dokumenti zangu za hotel nimenunua.
Nasibu, labda na mimi nichangie.
Karibu Mkulu.
Unajua nimependa Zembwela leo unavyoongea. Wewe umekaa kama mtu akigenge juu.
Kabisa.
Ni raia.
Sasa Sio hapa.
Sisi kama sisi viongozi tusingekubali kwanza mpaka leo tuena msanii hana kibanda. Labda kuambia tu wananchi Diamond ana vibanda 11.
11.
Vinapita zimepita,
Ana vibanda vinapita sasa hivi.
Unazungumzia Mkubwa Fella,
Mwisho
Vibanda nyumba.
ukisema vibanda nyumba.
zimepita.
Wow.
Wewe weka vizuri bwana, wewe ndio kapewa moja. Fela
Okay, inawezekana sisi tunaona nyumba, nyinyi mnaona vibanda.
Naona
Kuna watu wana majumba Ulaya bana. Si unajua
umeona? Alafu kuna chengine tunavyomuongoza Nasibu lazima tunaangalia yeye ni msanii gani. Alafu chengine vile vile bila kujitia gharama huwezi ukafanikiwa.
kabisa. Sisi katika kazi yetu sisi lazima ujibrand. Mimi kwa nini kulipia kiingilio shilingi 10,000? Ukiwa kama watoto wamebanana kwenye mwendo kasi afu nikulipia 10,000? Ah, haiwezekani. Sio lazima nikutishe.
10 itoke.
Yani 10 yako unaona haina itakiwa lali.
Kwa hiyo na juzi ndio hiyo tumenunua hoteli.
Kwenye hilo hilo
Even hoteli wiki moja. Yeah.
Bwana, kwanza hongera sana bwana. Yaani sasa hii
Nashukuru sana na tena leo kiukweli tulikuwa tunataka kutengeneza announcement ya kwamba kwa sababu tulikaa viongozi wakasema kwamba umetengeneza hoteli, umenunua hoteli na hiyo hoteli kwa inataka kwenda kwenye marekebisho sasa hivi. So hoteli huwezi kusema kubwa sana, lakini kubwa na vyumba zaidi ya 30 na conference room ndani na mbili, yani iko at least haijafika 5 star.
5 star hotel.
Iko 3 star, lakini tulitaka kui-upgrade sasa ifike kwenye kubwa zaidi at least. So viongozi wakasema wakati kabla ya kufanya marekebisho, kwa nini kipindi hichi kama kuna uhitaji wa karantini, kwa nini usitoe for free watu wakatumia kama karantini? Au mtu hata kama serikali wakisema kama
Wewe Nasibu wewe. Unatafuta baraka za haraka haraka mwezi wa Ramadhani huu, eh?
wakasema kwamba hata kama pengine labda serikali watahisi wataona itafaa kutumika hata kama hospitali kipindi hichi, itumike kipindi hichi, kwa sababu nataka kuifanya kwenye marekebisho, lakini hujaanza marekebisho bado.
Nasibu.
Basi kwenye muda kama huu itoe pia hela. Sasa tulikuwa katika plani hiyo.
Ngoja kwanza, ngoja. Hebu tusimame kwanza. Tusimame kwanza. Hii jambo la tusimame kidogo. Tumuogope Mungu. Umeona, sio kila mmoja anayejaliwa anaweza akawaza watu wengine.
sio kila
Nasibu, kwa heshima kubwa kabisa, mkurugenzi wangu, mkurugenzi wetu, tunakupa dakika 2 kuweza kuiambia serikali ya hoteli ilipo na dhumuni lako la kuitoa kwa ajili ya karantini.
ndio.
Kwa utulivu kabisa.
Okay.
Waambie.
Mimi nitaipost pia baadaye. Hotel imewekwa Mikocheni pale B, na ina vyumba zaidi ya 30, na uongozi wangu pamoja na familia kila mtu kwa ujumla ambaye ananiongoza kusema kwamba kipindi hichi kama kuna uhitaji wa kutumika karantini, basi tuko radhi kuitoa for free, na kama itaonekana itafaa kutumika kama hospitali ili iwe rahisi zaidi kuliko watu kwenda kule wapi, tuko radhi pia itumike kipindi hichi, kwa sababu hili ni janga letu sisi wote, na kama janga letu sisi wote, sisi kama sisi especially ambao tunatokea huku Uswahilini ndio tunajua uchungu wake zaidi.
Mloganzila.
So kama kuna nafasi tunaifanya, tunatoa, kuna sisi tuko radhi kwa hilo kabisa kabisa kabisa,
Kwa hiyo umeikaribisha serikali, umekaribisha Wizara ya Afya ikutafute kuanzia muda huu.
Yaani
kuanzia sasa hivi.
Makofi matatu kwa Nasibu.
bwana.
Tunaomba na baba lao kidogo.
Usikae, Nasibu, usikae.
Kitu hawezi kwenda kinyume.
Usikae, usikae.
Tunaomba baba lao kidogo.
Usikae Nasibu. Usikae. Usikae. Watu wana majengo na magodauni huko hawajatoa hata kitanda bwana. Wewe usikae mdogo wangu.
Sasa ni
Usikae.
88.9 Wasafi FM.
It's the kids, baby.
Touch of Star.